Ehe, mama unaitwa nani?
Consolata da.
Consolata, ni mara yako ngapi kuja hapa?
Mara yangu ya pili, mara ya kwanza nilikuja 2017 baadaye.
2017. Hii ni mara ya pili. Ehe, ulivyokuja hapa ni nini hasa kilichokuleta hapa Mlima Moto? Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Yaani mara ya kwanza nilikuja nilikuwa nahitaji kazi za ndani 2017, nikaja nikaombewa, nilivyoombewa nikapata kwenda Kenya. Nilivyoenda Kenya nikapata kazi nikafanya Nairobi mjini kazi.
Pigia Yesu makofi. Anasema alivyokuja mwanzoni alikuwa anahitaji kazi ya ndani, lakini Mungu akampeleka mpaka Kenya akapata kazi Kenya. Pigia Bwana makofi. Ehe, nini kimetokea leo?
Sasa leo nilivyotoka kule mwezi wa tatu mwakani nikakaa mwakani. Sasa nilivyorudi huku nikasema nitabidi niende kwa Mlima wa Moto. Nilipofika hapa mama alivyokuwa anaomba anasema, yani narudisha majina aliyofukiwa. Nimeona kama kizunguzungu, yani kama naona watu wengi. Sasa yani kichwa kikawaka moto hapa kama nimeweka sufuria.
Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Sasa hivi unajisikiaje?
Niko safi.
Jina lako limerudishwa kwa jina la Yesu. Nenda kampe mkono askofu, hautateseka tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.